Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kigoma, Kasulu, Buhigwe na nje ya mkoa, twashirikiana pamoja kama familia, tukiongozwa na upendo tunaofundishwa. Lengo letu kupata elimu iliyo bora. Huo ndio ukombozi kwenye maisha yetu. Ongezeni, ongezeni kutufadhili na kutuombea. Mungu Baba, Mungu Baba atawajaza heri na baraka. Lengo letu kupata elimu iliyo bora. Huo ndio ukombozi kwenye maisha yetu. Twaiomba serikali, mashirika na jamii, toeni elimu ya kutosha ili kusaidia kupunguza unyanyasaji kwa walemavu kama mnavyofanya kwa semina za UKIMWI. Twaiomba serikali, mashirika na jamii, toeni elimu ya kutosha ili kusaidia kupunguza unyanyasaji kwa walemavu kama mnavyofanya kwa semina za UKIMWI.
Kwa hivyo wito wetu chama cha walimu ni kuwaomba wazazi, kuwaomba wananchi wote. Shughuli hii tumeamua kuifanya hapa kwenye uwanja huu ili kila mmoja ashuhudie kuzaliwa kilema, kuzaliwa na mapungufu ya viungo si dhambi, sio kumkosea Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Na kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kila mtu anayo haki ya kuishi, kupata elimu na kupata huduma zingine za msingi, sisi chama cha walimu hatukubaki nyuma kuhakikisha tutatangaza hilo nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na ikiwezekana, kwa kuwa mkuu wa wilaya upo, tutakuomba useme kwa watendaji tuanze msako. Serikali yetu imekubali kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya walimu kuwalea watoto hawa, na tunashukuru wakurugenzi wote wa Kasulu, Kasulu mji na Kasulu DC wamekuwa wakitoa vibali kwa ajili ya walimu kwenda kujifunza mafunzo haya. Tunaomba wakirudi wawapate watoto wa kuwafundisha. Lakini si hilo tu, kama walivyosikiliza kwenye nyimbo zao, wanaomba mazingira ya kujifunzia yaboreshwe na yaongezwe. Watoto hawa wengine wanaibuliwa wakiwa wamefichwa. Kuna watoto wamechimbiwa maeneo fulani, wanakuwa wametunzwa hapo, na ni kwa sababu tu baadhi ya jamii zinaamini kupata mtoto mwenye ulemavu mwenye uhitaji ni dhambi. Kumbe sio dhambi. Jambo hili limekuwa linasikitisha sana, na tunatamani watoto hao tukiwapata wakae maeneo ambayo walimu waliopata mafunzo ya kuwalea wanakuwa nao muda wote. Hatuoni sababu ya kuwatenga walimu watoto wenye ulemavu, hatuoni sababu ya kuwatenga walimu wenye ulemavu, hatuoni sababu ya kuwatenga wote ambao wamejitolea kwa ajili ya kulea watoto wenye ulemavu. Lengo kubwa ni kutaka taifa letu lisonge mbele.
Kwa upande wa mji wetu wa Kasulu tuna watoto zaidi ya 349 ambao wanasoma shule zilizosajiliwa na serikali, ambazo shule zetu ziko tisa, ambazo ni Kabanga, Mwenge, Kalema, Nyumbigwa, Nyangwa, Mibuye, Kidiama, Bajana na Kasulu. Hizi shule zote zina watoto wenye mahitaji maalum, na serikali yetu mpaka sasa inaendelea kutoa huduma kwa wanafunzi hawa tena bure kabisa. Mtoto hachajiwi habari za sare.
Mtoto achajiwi habari za chakula wala mtoto achajiwi habari zozote zile. Ni mzazi mwenyewe kuwa na mwitikio wa kuweza kumleta mtoto wako shuleni aweze kujifunza na kufanana na wanafunzi wengine. Na bado serikali inafanya vizuri zaidi. Tuna shule yetu ya Kabanga pale, ni shule ya bweni, na tunapofanya usajili wa wanafunzi wetu tunashauri sana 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 watoto wale ambao hawana uwezo wa kufika shuleni, yani hawana uwezo wa kutembea umbali mrefu, wanakaa bweni. Na tumeendelea hata hivyo hapa Karema tunaendelea kujenga, kuna bweni liko pale. Leo likikamilika litachukua watoto wa aina zote, watoto wenye ulemavu wa akili na wale watoto wenye usonji, nao watakuwa wanakaa hapa. Lengo ni nini? Serikali inahitaji imfikie kila mtoto aweze kuingia darasani na kujifunza bila kujali majaliwa alionayo. Majaliwa hayo yanatokana na Mwenyezi Mungu yeye jinsi alivyopenda. Lakini pia mbali na hapa, halmashauri ya mji pamoja na serikali yote kwa ujumla, mkoa wa Kigoma una mradi wa shule inaitwa Shule Bora. Shule Bora inajikita katika mambo makubwa sana sasa hivi ya kumsaidia mtoto huyu mwenye mahitaji maalum aweze kusoma. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nilikuwa niko kwenye program moja ambayo inaendelea. Tuna kitu tunaitwa utafiti wa kuweza kumfanya mwanafunzi huyu mwenye mahitaji maalum aweze kujumuika na wanafunzi wengine katika maeneo matatu. Katika eneo la walimu na wazazi washirikiane, lengo ni kumfikia huyu mtoto mwenye mahitaji maalum. Ile inaitwa UWAWA, yani ushirikiano kati ya wazazi na walimu, kwa lengo la nini? La kumsaidia mtoto aweze kufika shule na kusoma bila kufikiwa na vikwazo. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa ujumuishi. Mbali na vitengo, tunahitaji watoto wote wachangamane na wanafunzi wengine. Ukienda shule halmashauri ya mji wa Kasulu ina shule za serikali 65. Tunataka hizi shule zote 65 zijumuishe wanafunzi wote kwa ujumla bila kujali kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye ana uziwi, huyu ni mwanafunzi ambaye ana ulemavu wa viungo, huyu ni mwanafunzi ambaye pengine ana ulemavu wa akili. Tunahitaji wanafunzi wote wakishachangamana, usijue huyu ni yupi na huyu ni yupi, wote wakae kwa pamoja na wajifunze kwa pamoja. Lakini methodology au njia za kumfikishia mwanafunzi huyu katika swala la kujifunza, hizo nazo ni mbinu shirikishi ambazo zinaendelea kufundishwa na walimu wetu. Lakini pia Shule Bora katika eneo la mradi huu inaenda kujikita na usalama wa mtoto. Usalama wa mtoto tunauzungumzia katika mazingira yote anayoishi huko huyu mwanafunzi. Kuna mwanafunzi anaweza akawa anafika shuleni lakini usalama wake ni mdogo, anaweza akawa anapita sehemu zenye vikwazo. Vikwazo vyote hivyo vinafanyiwa utafiti na serikali yetu kwa kupitia hii program ya Shule Bora, ili kusudi huyu mwanafunzi aweze kusoma bila vikwazo.
Watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi sana, hasa wanawake na wasichana wana changamoto za vitendo vya ukatili vya ubakwaji. Wapo wanawake na wasichana wenye ulemavu wa kutoona, walemavu wa kutambaa, na pia wale wenye ulemavu na pia wale wanawake wenye ulemavu wa kutosikia. Wanapoachwa majumbani, watu hawa huwa wanakumbana na vitendo vya ubakwaji. Tumeona watoto hapa wanasema walemavu hatuna kosa lolote, hatujamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niombe elimu itolewe ndani ya jamii, kuanzia ndani ya familia hadi kwenye jamii. Pia niiombe serikali, wadau mbalimbali, mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi waongeze kiasi kikubwa cha elimu ndani ya jamii ili watu wenye ulemavu nao tuweze kuwa katika hali ya usalama, tuishi kwa amani. Sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka iliyopitishwa na Bunge mwaka 2010 kifungu namba 20 kinaeleza serikali za mitaa zina wajibu wa kuwalinda watu wenye ulemavu, kuwatambua, kuwapatia elimu na afya.
Niliyepo mbele yenu ni mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Karema. Nimesimama hapa kuwawakilisha wazazi wenzangu wenye watoto wenye changamoto ya ulemavu. Nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa jinsi watoto wanavyopata haki ya elimu na chakula shuleni. Jinsi wazazi tunapopitia changamoto mbalimbali, baadhi ikiwa zifuatazo: kubaguliwa, kunyanyapaliwa katika familia na hata katika jamii, hali inayotuathiri kisaikolojia na kutufanya tukose baadhi ya haki zetu za msingi. Wababa kutelekeza familia anapotokea mtoto mwenye changamoto, kutukimbia na kutafuta nyumba ndogo kwa sababu ya kupata mtoto mwenye ulemavu. Kutokana na kutumia muda mwingi kuwahudumia watoto wetu, kuwapeleka shule na kuwarudisha nyumbani, tunakosa muda wa kutosha kufanya shughuli zetu za nyumbani na za kuzalisha kipato cha kuhudumia familia zetu. Kutokana na changamoto hizo, tunaomba haya yafuatayo: jamii itutambue, ituheshimu na kututhamini. Pia tupewe kipaumbele katika fursa mbalimbali za serikali. Watoto wetu wapewe huduma bure za bima, huduma za bure, bima za afya zitakazowawezesha kupata matibabu katika hospitali mbalimbali. Tupewe kipaumbele katika mikopo ya serikali ili kujishughulisha na ujasiriamali tuweze kumudu kuhudumia familia.
Kipekee kabisa sasa nitoe wito kwa timu za ubainishaji ambazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeundwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika halmashauri zote kuhakikisha wanafunzi wote wanabainishwa au watoto wote wanabainishwa huko majumbani na wanaandikishwa. Timu hii ipo katika wilaya yako Mheshimiwa, ipo timu halmashauri ya mji na ipo timu halmashauri ya Kasulu DC, ambazo timu hizi zinaongozwa na maafisa elimu maalum walioko mbele yako hapa, lakini wako pia maafisa ustawi wa jamii. Najua timu ile ni kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe nitoe wito kwao kuhakikisha wanawabaini hawa watoto wenye mahitaji maalum na wasiishie hapo, wahakikishe wanaandikishwa kama ilivyo takwa la serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niwaombe wananchi wa wilaya ya Kasulu wote kuhakikisha hawawafichi watoto hawa wenye mahitaji maalum. Timu zitakapopita kwenda kuwabainisha watoto, basi mwatoe waweze kupata stahiki zao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtakumbuka ana mapenzi makubwa sana na watu wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais, kundi la kwanza kabisa baada ya kuanza kazi yake kuiongoza awamu yetu ya sita, awamu hii ya sita, aliita kundi hili la watu wenye mahitaji maalum Ikulu, na baada ya pale mabadiliko makubwa yalionekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kipindi tumepata vifaa vingi vya watoto wenye mahitaji maalum kama kipindi hiki. Makofi kwa mama tafadhali.
Pia ninawashukuru wageni waalikwa wote kwa ujumla wenu kusitisha ratiba zenu na kuwa hapa pamoja nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee nipende kutoa shukrani nyingi mno na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za dhati thabiti kwa kuwezesha watu wenye ulemavu kupata haki mbalimbali, kubwa zaidi ikiwa haki ya elimu ambayo ndiyo njia pekee ya kukomboa mwanadamu na majanga mbalimbali ikiwemo umaskini. Kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, tumeamua kufanya kongamano hili kubwa lenye lengo la kujenga uelewa kwa jamii ili iwe na mtazamo chanya juu ya watu wenye ulemavu kwa jamii, kwani jamii imekuwa na mtazamo hasi dhidi ya kundi hili ambalo Limetengwa katika masuala mbalimbali ya kifamilia, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kupata mafanikio mbalimbali kupitia wadau mbalimbali. Baadhi ya mafanikio hayo ni pamoja na ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye changamoto linalojengwa shule ya msingi Kalema, ambalo linajengwa kwa juhudi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kasulu na kupitia wadau mbalimbali akiwemo mdau wetu Mr. Evans Chocha au kwa jina lingine anaitwa Dubai. Yeye alifanikisha kutoa mifuko 500 ya saruji. Bima za afya kwa watu na wanafunzi wenye ulemavu katika baadhi ya halmashauri za mkoa wa Kigoma kupitia mdau wetu wa taasisi ya Usilie Tena ambaye anaitwa Egra Kamugisha kutokea Dar es Salaam. Sare na vifaa vya shule na malazi na vitu mbalimbali kupitia mimi mwenyewe kupitia lakini wadau mbalimbali ambaye anaitwa Mwalimu Yusufu Ibrahim. Kupitia shirika la FPTC Tuna Ndoto tumefanikiwa kupata vifaa vya michezo, sare za shule, ukarabati wa darasa shule ya msingi Nyumbigwa na kupelekwa chuo cha ufundi VETA Nyumbigwa wanafunzi wawili wenye changamoto ya ulemavu pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali kwa wazazi. Kupitia umoja wa wadau wa elimu maalum mkoa wa Kigoma KISESU tumefanikiwa kupata vifaa vya kujifunzia na kufundishia, vifaa vya michezo na tumefanikiwa kukarabati baadhi ya miundombinu ikiwemo darasa la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Kalema. Pia tumefanikiwa kuwajengea uelewa wazazi zaidi ya 1000. Haya yote yamefanyika katika halmashauri za mkoa wetu na hata nje ya mkoa, ambapo Agasti 2024 tulifanikiwa kutembelea na kutoa vifaa katika shule tatu za halmashauri ya jiji la Dodoma zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia kiongozi wetu ambaye aliratibu msafara na kutupokea kule Isa Kambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, na hizi ni baadhi ya changamoto wanazozipata watu wenye ulemavu, wazazi wao na walimu wanaowahudumia. Changamoto ya kwanza, kutokuwepo kwa miundombinu rafiki katika mazingira ya shule na majengo ya umma inayozingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu. Changamoto ya pili, ukosefu na uhaba wa majengo katika baadhi ya shule ikiwa ni pamoja na madarasa, mabweni, mabwalo ya chakula, jiko na vyoo kwa ajili ya wanafunzi hawa mashuleni. Changamoto ya tatu, uhaba na ukosefu wa vifaa saidizi kama vile viti mwendo, shime sikio, pekini brails na vifaa vingi vya kuwasaidia kulingana na aina ya ulemavu. Changamoto ya nne, kumekuwepo na ukatili na unyanyapaa ambapo jamii zina mitazamo hasi dhidi ya watu wenye ulemavu, hali inayoathiri katika upatikanaji wa elimu, ajira na kushiriki katika shughuli za kijamii. Mazingira duni katika familia pia nayo ni changamoto. Huduma duni za afya kutokana na baadhi ya wahudumu wa afya kutowakubali na kutokuwa na mafunzo ya kuwahudumia ipasavyo watu wenye mahitaji maalum.
Serikali kupitia uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo mengi sana hasa katika tasnia ya elimu na ikiwepo na katika tasnia ya elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Na nyinyi sasa hivi nafikiri mashahidi, mnaona nini kinachofanyika katika madarasa yetu. Madarasa yote yanayojengwa sasa hivi, miundombinu yote inayowekwa kwa shule za msingi, lakini pia na mahospitali yetu na kila sehemu ambako kunakofanyika miundombinu katika nchi yetu. Yapo maelekezo maalum Kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum inawekwa. Ndugu zanguni, sasa hivi si tena ile swala la kusema mimi siwezi kumpeleka mtoto wangu sehemu fulani kwa sababu atakosa mahitaji anayotakiwa kuyapata. Sasa hivi miundombinu imeboreshwa vizuri sana, na kila mtoto sasa kila anapokaa katika tasnia anayefikiria anapata mahitaji au miundombinu ile mizuri ya kukidhi haja zake. Kwa muktadha huo, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona hilo na kuona kipaumbele ya kuweka mahitaji maalum katika miundombinu kwa watu wenye mahitaji maalum. Naamini Mheshimiwa Rais ni champion namba 1 kwa watu wenye mahitaji maalum. Nimeona hapa, nimesikia alivyokuwa anasema Mwalimu Isa, na hiyo ni kweli. Na baada ya ile alivyoingia tu madarakani alianza na kundi hilo, na baada ya hapo mambo yakaanza kubadilika. Ndugu zanguni, watoto hawa wanapozaliwa sio kwamba wamekosa, hawajakosa, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na amewaleta kwa makusudi maalum. Sasa wapo wazazi baadhi wanakuwa na akili tofauti. Akizaliwa mtoto kwenye jamii yake mwenye mtoto mwenye mahitaji maalum kama haya, hawezi kumpeleka shule na hawezi kumuonyesha mbele za watu, wanawafungia. Hata Kasulu pia wapo. Wakati nakuja Kasulu nilipiga piga kelele we kuhusiana na hili, watu wakaanza kuwaleta kidogo hapa shule wengi. Sasa nitoe wito kwa wazazi wote, kwa jamii, popote walipo watoto wenye mahitaji maalum, msiwafiche, wapelekeni wakapate shule, wakapate elimu. Wakati hawa wenzetu wanakuja kubainisha watoto kwa ajili ya kuandikisha, walimu msije mkawaficha, msije mkawakwepa. Wachukueni watoto, waandikisheni ili wakapate elimu. Mimi naamini kabisa kwa watoto hapa walikuwa wanacheza, mlikuwa mnaona wenyewe. Kama isingekuwa kuwaweka katika mazingira hayo ya sasa hivi, nafikiri wangekuwa na hali mbaya sana huko waliko.